Jazakallahu khairan ustadhana wa sheikhana Abul Abbas, Allahu yahfadhu. Mimi nitoe tambihi pia kwa ndugu zangu. Kwa hakika Ramadhani yaelekea ukingoni, yataka watu tupambane, tujipinde hasa kwa ajili ya hii qiyamul layl. Bali kila yule ambaye amekusudia kuja hapa akaacha mji wake, akaacha nyumba yake, kitanda chake na usingizi wake, akakusudia kuwa anaenda kuswali tarawih, basi wakati ndiyo huu, na bila shaka muda au masiku au siku zinaisha. Nazungumza hivi kwa sababu kuna kawaida humu kwa baadhi ya watu, si watu wote, ifika mahala swala yaendelea huku mtu anavizia. Nikizungumza lugha hii nitafahamika. Yani swala ya tarawih yaendelea huku, mtu amekaa kule avizia yeye, alafu imamu na ile kiraa akienda nayo, alafu jamaa kule akihisi kwamba huyo sasa aenda kurukuu, basi yeye akimbia kule au atoka kule aje kumdiriki imamu. Hizi ni tabia za baadhi ya watu. Sasa mimi niseme hivi, wewe unaihini nafsi yako, unaipunja nafsi yako. Ni kipi kinachokufanya wewe umeacha mji wako uje kuswali swala hii ya tarawih, alafu ifikie mahala ukae umekaa kule story unapiga, alafu kile kiasi cha kumsikia imamu anashusha anateremsha kile kiraa, kwa maana aenda kurukuu, ndio mtu akimbilie kuunga. Ndugu zanguni, kama nilivyosema mwanzo, Ramadhani inaisha hivyo, na si ajabu makutano haya ambayo tukutana katika mwezi huu, tuko katika mwezi huu, mwakani tusikutane tena, si ajabu. Imma mimi, imma wewe, imma fulani. Yani hii kheri hii hapa hapa ndipo kuikamata na kuifanyia kazi, kwa sababu si ajabu nasema mwakani wewe usiwe hai, wala mimi mzungumzaji nisiwe hai. Sasa kwa nini tufanye uzembe? Maanake huu ni uzembe. Yani kweli umeshindwa kusimama, ni kweli umeshindwa kusimama wewe dakika 15 kwa ajili ya Allah, kweli umeshindwa. Mbona katika mambo ya laghwi kule, mipira, mambo ya kipuuzi, mbona mwasimama dakika nyingi ninyi? Au mnataka tuseme yale mambo ya kipuuzi kabisa, na wengine tuwajua humu, alafu hao hao ndo wa mwisho kuingia kwenye tarawih. Wakienda kwenye mabanda ya mipira huko wanasimama wakati wote, manake vile viti vimejaa, atasimama hapo mpaka mpira uishe dakika zote 90. Alafu ndio hao hao tuwaona baadhi yao wanakaa kule nyuma, imamu akienda kurukuu ndo anamdiriki chap chap. Sasa huu ni uzembe. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakaza mpaka hadithi imekuja, athari imekuja hadithi, kana yashuddu mizara, alikuwa, hii ni kinaya ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anajipinda. Sasa wewe na mimi ndo kwanza tunalala kule, alafu tunakuja kuswali tarawih, alafu twamvizia imamu. Wewe wajivizia mwenyewe tu, hakuna mtu unamvizia. Wajifanya mjanja, wamvizia ila aenda kurukuu hivi, manake maimamu watu washanasa, wanajua kabisa sasa hapo iko namna fulani kiraa kule mwishoni, ajua hapo sasa ndio aenda, utamwona naamka kule anaenda kuunga. Yaani mchezo wa kitoto. We hata kama ni mtu mzima na ndevu zako, lakini kwa utaratibu huu ni mchezo wa kitoto unafanya, lazima tukwambie. Sasa mimi sitazungumza sana kwa sababu maneno ya ustadhi hapa yanatosha, lakini niseme tu huu mchezo tuache. Kama mtu ameshughulishwa, ameshughulishwa, atakapopata fursa aingie kwenye swala, lakini kitendo cha kukaa kule umekaa tu mpaka swala yaenda mwishoni na ndo waunga, huku nkuisumbua nafsi yako, kwa sababu hakuna atakayelipwa isipokuwa ni wewe tu. Ukisimama hali ya kuwa umetarajia ujira ndani ya mwezi huu, umemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna atakayelipwa isipokuwa wewe. Kwa nini wafanye uzembe katika jambo lako? Wallahu a'la wa a'lam. Soma hapo tuendelee na ibada yetu. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Naam Sheikh. Naam, ni kweli Sheikh ametoa tambii hapa, ni kweli hili jambo. Yeye anasema lakini hapana, tusiwaombe wakae madamu wamekuja kushiriki. Sheikh anasema rai yake, Si tuwaomba wao wakae huko, lakini watuachie kelele. Yaani kwa maana nyinyi mlioko nyuma ambao mswali, kuna story mnapiga kule. Kwa watu waliosimama kwenye swala, utulivu walio nao wanakusikieni vizuri sana. Na ukitaka kuamini haya, ukizwali zile safu za nyuma nyuma pale, utayadiriki hayo. Kuna watu hawaachi kuzungumza huko nyuma. Sasa Sheikh anasema sisi tukuacheni hivyo hivyo, kitu ambacho hapana, tutakuacheni, tutakumbusheni. Acheni kelele, ingieni kwenye swala. Sheikh ombi lake anasema sisi tukuacheni hivyo hivyo, nyewe mbaki hivyo, lakini muache kelele. Sisi tunasema hivi, msibaki hivyo na kelele msipige, njoeni kwenye swala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.